Hi family, this is the Luck Mom here. Debra Nyanchoka is my name. I'm an ex-housemaid of Saudi Arabia. I create awareness on what happens in the Middle East. Sometimes I do help those domestic workers who are stuck in the Middle East. If you are facing any challenge, you can just reach me out. My number is 0727 846 930. In case you have a missing kin, your family member went to Saudi Arabia, you've never communicated, or any Gulf country in the Middle East, and you feel like you want my help, maybe together with the Luck Mom family, we can just try our best to see if we can trace the missing person. If somebody has died and you don't know where to start from, you can reach me out. I will just give you direction. So guys, nimekuja hapa because I want us to talk a little bit about hii kesi ya huyu Mkenya ambaye aliua bosi wake pale Lebanon. I posted that video yesterday, nikaona kwa lingi watu wanasema wacheni kutetea Waarabu, wacheni kutetea Waarabu. But tuongee sasa kama watu wa kawaida, kama binadamu wa kawaida. Awe ni Mchina, awe ni Mkenya, awe ni Mtanzania. Sometimes kuna vitu zingine tunaweza kufanya zenye zitatujenga, zitatubomoa. So that is why nimekuja hapa tuongee. Najua sana sana watu wakati wanaenda Gulf kufanya kazi, sana sana mtu anaambiwa unaenda kufanya maybe kazi ya nyumba. Huwa hao agents saa zingine pia wao obvious most of the time hawajuangi ni kazi gani wanaenda kufanya. For them ni wapate customers, wawauzie wasichana na wao wapate pesa. Hiyo ni kazi yao, biashara yao. But hawataki kukuambia ukifika pale kuna kazi fulani utaenda kufanya. Kama kuna mgonjwa utakuja kuchunga, kuna watoto utakuja kulea. Wewe unaweza ambiwa tu kuja ufanye kazi ya nyumba. So mtu anajua kazi ya nyumba ni kuosha vyombo na nguo na kupiga duster saa zingine na kupika. But mtu aendi mbali akwambie maybe utapata kuna mtu mzee kwa hii nyumba, kuna mtoto mlemavu. Hawakuambii vitu kama hizo. Maybe wanafeel kuwa itakudiscourage, utaweza enda kufanya hiyo kazi. So nimesema nikinyamaza sana, maybe we might not get the point. Wakati nilikuwa nimesema huyo msichana ameua bosi wake, there is a CCTV footage inaonyesha. Na nataka kuambia watu, ikiwa wewe ni uko short tempered, unajua kuna watu, hao watu wanasumbua. I've seen even comments in TikTok, watu wanasema kweli mimi hata kuna huyu ananisumbua, sijui nifanye nini, sijui nitoroke, sijui hasira yangu inapanda. Huyu msichana alikuwa ameenda kufanya kazi Saudi Arabia, akakaa for 2 months, hakuendelea na contract, akarudi Kenya. I know most of the people wakienda kufanya kazi maybe Saudi Arabia uko na matumaini. So vile alifika pale ni kama maisha haikumuendea vizuri, akarudishwa Kenya. So vile alirudi Kenya akatafutiwa tena njia ya kwenda Lebanon. So ni kama yeye alitoka Saudi Arabia akakuja kukaa Nairobi, akatafutiwa njia ya kwenda Lebanon na akapata kazi mahali kuna elderly person. So huyu ni kama huyu elderly person pia alikuwa anamsumbua, lakini sana sana huyu msichana alikuwa anatandika huyu mgonjwa. Anamchapa, ni kama alikuwa anamsumbua, hatuwezi sema. But sasa bahati mbaya, huwezi jua ati utapiga mtu akufe na umpige na kwa wenyewe. So hao watu huwa wakigonjeka wanapewa siku za kuishi, hata familia zao watajua tu huyu mtu atakaa kwa siku fulani. Hata wanaambiwa tu maybe hata maliza mwaka, hata maliza miezi fulani, lakini unapata wenyewe wanajua. Unapata wenyewe wanajua kuwa huyu mgonjwa wetu amegonjeka for so long, maybe hata mfanyikazi mwenye alikuwa hapo alishaenda na wameambiwa tu duration yenye mgonjwa wao watakaa. So wewe unaenda pale kama mgeni mfanyikazi, unaona kama hii kazi ni ngumu. So ule msichana alichapa ule mzee na kazimia. So vile alizimia, unajua amemulikwa na kamera, ndiye akaanza kuwa kama mechizi. Akaanza kuongea akiapologize. Sasa unajua wale watu Hiyo sio nchi yako. Alishikwa akapelekwa jela. Kioko Musyoki saying, ni aje Debra, umeshindaje? Niko salama nashukuru. Let me leave a link on the comment of Kioko Musyoki of this video I'm talking about. Maybe ni first time yako unaona nikiongea, you can follow that link ambayo nimeweka hapo. That is the story I'm talking about. Nimeweka hiyo link kwa huyu Kioko Musyoki. Huyo msichana akawa ni kama amechizi, akaanza kuomba msamaha, akaanza kuomba msamaha, wakamshika, wakampeleka polisi, akawekwa kwa jela. As we speak right now, ako kwa jela. Unajua sasa ile news ita spread hapo ni kuwa ameua bosi wake. Obvious sasa imeonekana, wameonyesha familia yake, wameambiwa. Unajua sasa hiyo ni, siwezi sema ni kujitakia ama ni kutojitakia, but ni kama kulikuwa na ka spirit hapo. Kulikuwa na evil spirit ambayo ilimwandama kutoka Saudi Arabia ikamsukuma na kumrusha Lebanon, na hakuwa amekaa sana. Saizi vile tunaongea kwa jela, na hajui kama atatoka lini. Familia yake hawajui atatoka lini because wao wamepata information ati ako Lebanon, ati ameua mtu na ako kwa jela. Hawakujua akienda. Wao wamekuja kushtukia tu mambo ndio hii imetendeka na msichana wenu ako kwa jela. Nataka kuambia watu kuwa hao watu ukiona umefika kwa nyumba na umepata mgonjwa, by the way, kazi ya caregiving sio kazi rahisi. Inataka watu wenye wametrain, inataka watu wenye watakuwa patient, watu wenye wametrain, wenye wako specialized. Ni vizuri ukifika pale, ukipata kuna mgonjwa, useme wewe hutaki kuchunga mgonjwa. Hakuna mtu atakupiga. Unasema wewe uko comfortable because kutoka Kenya, ukitoka Kenya uliambiwa unakuja kufanya housekeeping ama wewe unakuja kufanya maid au ukiona kuna mgonjwa, because kuna watu wengine mchana unashinda na mgonjwa na unafanya kazi. Ikifika usiku ule mgonjwa maybe hiyo mchana atalala kidogo na ufanye kazi za nyumba kawaida. Ikifika usiku huyo mgonjwa, kuna wagonjwa wengine huwa walali usiku. So wengine hata wanaambiwanga wadungwe shindano yenye inawakosesha usingizi so that wachunge wale wagonjwa. So ukifika kwa nyumba na umepata mtu ni mgonjwa, ati umeambiwa uchunge mgonjwa, because kuna wengine wanafundishwa ati lazima utakuonyesha vile utamdunga shindano na wewe sio daktari. Juu sasa maybe huyo ni mtu amekaa sana na wanajua siku zake zimekaribia. Ukubali uonyeshe kumdunga shindano, ukimdunga maybe upate siku yake imefika, itasemekana ni wewe umefanya hivyo. So kuna vitu zingine tunaweza kujizuia tu kufanya. Unakataa tu, usimame tu imara useme mimi hapana, mimi siwezani, mimi sitaweza kufanya. Kwa sababu unataka kuishi na unataka yule pia aishi mwenye unaenda kumchunga. Useme tu mimi yenyewe mambo ya mgonjwa mimi siwezani. Siku kuja hivyo sio hivyo mlikuwa mmeniambia. Ni vile watu hawataki kujisemea. Upate watoto, maybe watoto wako physical challenge wako pale. Mtoto anakuja anakupiga, ama wengine wanakujanga wanakudunga hata vijiko ama kisu, wanakuja wakikupiga piga. Unakuja tu haukuambiwa ukitoka Kenya, uliambiwa ni kazi tofauti. Ikiwa uko uncomfortable, you feel like yenyewe nilikuwa nataka kazi kusema kweli, lakini hii yenye nimepata mimi sitaweza kufanya. Itakuwa vizuri ukikataa. Itakuwa vizuri ukikataa. Sasa unaona imeenda all over kuwa kuna Mkenya ameua bosi wake Lebanon. Na maybe familia yake yao inajua tu kweli huyo mtu wetu kumbe alikuwa amekaribia siku zake, lakini sasa vile ile kamera ilikuwa ina capture yule msichana vile anafanya, so inaonyesha kuwa alipenda kumuua, alikuwa amechoka, basi akimuua ataendelea kufanya kazi wapi? Tina anasema oh my God, intervene. Very bad. Mtu akijua hana uvumilivu afadhali akae tu Kenya. Hata kutoka Kenya bado ukifika pale upate ni mgonjwa, wewe kataa. Hakuna mtu anakupiga because hao watu ikiwa wanataka uwafanyie kazi, watafute mfanyikazi mwenye ako specialized kuchunga huyu mgonjwa. Wewe wamekupeleka pale kama mfanyikazi wa ndani.
Watu waanze kujiongelelea. Sema tu mimi nimekuja hapa kufanya hii kazi, sikuambiwa hii. Na usiogope, kuna watu wengine wao wanaogopa mtu akifika pale anasema sasa nimekuja kufanya kazi na nikatae wakinirudisha Kenya. Kwani umeua mtu Kenya? Kuna kitu umefanya Kenya itakuzuia ukose kurudi? Ati sasa kwa sababu sasa unajihurumia, unataka ufanye hiyo kazi yenye itakuletea shida. Mtu akikutafuta anakupata na wapi? Stacy. Namba yangu ni 07 hapa tu kwa WhatsApp. 0727846930. That is my number. Unanitafuta WhatsApp. Let me try to pin it. Ukitaka kuongea na mimi namba yangu ndio hiyo. Unakuja unaisave na +254 ndio unipate kwa WhatsApp. Na pia nataka kuwakumbusha kuwa kuna watu wanatumia jina langu wametengeneza fake pages wanajiita The Lucky Mum Debra Nyanchoka, Lucky Mum Debra Nyanchoka. I checked nikapata almost 20 pages zinaendelea kuongezeka kila siku. But hakikisha ukitaka kuongea na mimi kama ni Messenger, page yangu iko na hii tick, iko na page ya blue, iko verified. That is where you can get me. Ukiona mtu anakuchat kwa Facebook, that is not me. Mimi siwezi kuja kukuchat kwa Facebook. Nitakupea tu namba yangu, ukikuja kwa inbox yangu nakupea namba yangu hii yenye 0727846930. Tunapatana WhatsApp. Si chat mtu Facebook. Ukiona mtu anakuchat sana, huyo sio mimi. Ananjukia anasema mimi niliuliza swali huku nijibu. Unaweza uliza saa hii. Unaweza uliza saa hizi, maybe nitasoma na niweze kukujibu. But nataka kuambia wale watu wenye kama uko uncomfortable penye unafanya kazi. Mara ama unafanya na mgonjwa ama kuna watoto pale kwa nyumba wenye wako na special cases na unaona wanakuumiza, ukijaribu kuambia boss wake anakuambia don't you see this is a child. Is a child, lakini mtoto wao ako na shida. Anahitaji mtu mwenye ako specialized. Sio mtu yeyote. Watu wako na hasira, watu wako na stress, wameenda kutafuta. Umepata watoto wenye wako na kasoro afu wanakuhangaisha. Ukijaribu kuwasha hata gas wanakuja wanazima. Ukipika chakula yako wanakuja wanatoa. Unaona? Ama wanakupiga piga ama wanakuumauma. Juu au watoto wako. Usikubali kukaa kwa nyumba yenye iko nao watoto, kwa sababu wakikuumauma utakuwa na hasira. Kuna mtu ataumwa alafu anyamaze. Unaweza enda kusukuma mtoto hivi upate hata siku zake zilikuwa zimehesabiwa pia. Upate ameanguka. Juu hutakubali mtu akuuma, anakuuma mpaka anakutoa damu. Ukijaribu kuonyesha mzazi wake anakuambia huyo ni mtoto. Hana na ngoja hiyo question yako umesema utauliza. People are going through a lot behind the scenes. Now that yule msichana hawezi pewa chance ya kujieleza. Wale watu wanafuatilia tu kamera vile alionekana anapiga ule mzee. Hiyo ndio wameshikilia hivi. Na ukiona uko uncomfortable because hao watu wanasumbua, hao watu wanasumbua, unaweza kuwa unawashughulikia hata mgonjwa wao vizuri, wewe ndio unamuosha, ni mtu penye anakula ndio wako, lakini bado wanakumistreat ama saa zingine wanakosa kukulipa. Usibebe hasira ukapelekea mtoto ama yule mgonjwa mwenye unamchunga. Niliona watu wakisema sasa mnaona sasa hao watu wao wakiuliwa wao sio wabaya. Hatujasema mtu auliwe. Juu mlisema kama ni Mkenya saizi mngekuwa mmesema kama bosi wako hayuko unafaa kuenda kufanya kazi kwa nyumba ingine. Mimi nilikataa, akasema hata nilipa hizo siku nifanye aje. Na sasa wewe uliuliza hiyo question wapi? Nimeiona saa hii. Unafaa kufanya kazi mahali penye umelipwa, mahali penye ulisign contract. Afadhali tu ukuwe na msimamo. Alisema hata kulipa hizo siku, wewe ngoja hiyo siku uone kama hata kulipa, kwa sababu bado uko kwa nyumba yake. Mtu asikubeba akupeleke mahali uende kufanya kazi. Unajua kuna watu wengine huwa wameongeanga nao marafiki zao ama masista zao.
Unabebwa, unaenda unaachwa huko, anakwambia anasafiri, hata safiri walishaongea ama ni kama amekuuza tu uende ufanye kazi alipwe, na hawezi kukuambia kusema kweli mimi ninapokea pesa juu wewe huwezi elewa. Utapelekwa mahali uachwe huko hata wiki moja. Unapata huyo mtu hana mfanyikazi, wanataka wewe uende ufanye kazi ndio ukujiwe. Unakataa. Unakataa. Ni vizuri saa zingine kujifanya kama wewe umechizi kivyako. Mtu anakuambia ufanye, ukae hapo ufanye kazi, umwambie tu mimi kusema ukweli contract yangu imeandikwa ninafanyia like mom, anaitwa Debra Nyanchoka, hivyo tu, sijaona jina lingine. Contract yangu inasoma nafanyia watoto watatu kwa hii nyumba. So akikupeleka kwingine uko na right ya kukataa, because ile siku utakubali mara ya kwanza kupeleka kwa nyumba ingine uende ufanye kazi. Tena ukikuja akikupeleka ukikataa, hapo ndio shida inatokezea. Andakaya Kamilia anasema life Gulf sio rahisi. Sio rahisi. Watu wao wanajituma. Ukiona mtu ameacha familia yake amesacrifice, hiyo ni kujituma. But lakini utakuwa unajituma uende uangukie mikono mbaya. Juu sasa ulikuwa desperate kutoka nyumbani, useme tu wacha nivumilie. Usianze kuvumilia. Ukionyesha mara ya kwanza, ukifika tu, once umefika kwa nyumba hivi na umeona kuna kazi yenye huko umeambiwa, wewe jifanye tu ukijua tu akili yangu mimi nilikuwa nimeambiwa nakuja kufanya kazi za nyumba. Sikuambiwa nikuja kuchunga watoto, because hata hii pesa yenye watu wanalipwa 900 riyals ni ya usafi, ni housekeeping, sio ya maid, sio nani. Ni vile tu yani wanaona kama hao watu hawajui kitu yenye wanafanya. So mtu kuna mabosi wengine wako na wafanyikazi nani kando, housekeeping kando, mtu wa kupika kando, lakini wewe unazishikanisha hizo zote tatu na unapewa 900. Kuna watu wenye wale wamejisimamia. Mtu ukiona madam anaanza kukuambia anakuzoesha ati wewe kuja ukate kitunguu, anataka kufundisha kupika, jifanye mjinga, mwambie utaniongeza because hii kazi ninafanya ni housekeeping. Au mabosses wote wanajua kuwa hii pesa wanalipa ni ya housekeeping. Ni housekeeping peke yake, juu wanasema sisi ndio tutakuwa tunajipikia chakula zetu. So wanakuambia tu hivyo wakijua tu hawataki kuitishwa pesa mingi. Kwa hivyo utalipwa 900 tena uende uchunge mgonjwa usiku mzima, tena mchana ufanye kazi. Hiyo ni modern slavery. Ukiona kuna mgonjwa kwa nyumba na wewe unafanya kazi, sema umekuja kufanya kazi ya housekeeping, ndio umeambiwa, hukuambiwa mgonjwa. Basi mgonjwa ni pesa tofauti. Juu hii ni kufinyilia, inafinyilia watu, unapata umekuwa overworked, hasira zinapanda na unaona kama hiyo pesa ikupei faida yoyote. Kuna watu nimeona hapo wakisema, oh, salary imepanda imeenda 1200. Mimi sijasikia. Lakini kama ulienda na 900 hakuna hapa katikati ati itaongezeka. Utadili na ile contract yenye iko in a written form. Hakuna mahali inaenda kubadilishwa. But nataka kuambia watu, ikiwa uko uncomfortable, umefika workplace na ukaona yenyewe mimi hapa sikai, usiogope kusema. Because the moment utaanza kufanya kazi siku ya kwanza uangalie mgonjwa usiku mzima, kesho yake ufanye usafi na uonekane bado uko mchangamfu, uko tu comfortable, ni kama umependa kazi. Hakuna siku utakuja kusema mimi sitaki hivi, mimi sitaki hii kazi tena. Uliwaonyesha unaweza kufanya, kwa hivyo utaendeleza for the next 2 years. So it is better ukifika tu mahali uone hakukaliki. Na wale watu wenye wako Lebanon, I know there are some ladies suffering in Lebanon because these agents huwa wanawatekea advantage. Wanajua tu kusema kweli Kenyan airport haifanyi, imeblock wasichana kwenda Lebanon. So the moment utapata mkora Nairobi akupitishie Tanzania, akupitishie Uganda, the moment utafika Lebanon ujue tu hautarudi kwa urahisi, because even those agents wako aware kuwa serikali yenyu haijakubali. Serikali ya Kenya imesaidia watu wao kutoka Lebanon. Hata kuna watu wanasafiri saizi na nasikia vita imeanza. Inarudisha watu nyumbani. Haiwezi kubali tena iwaachilie waende kuteseka. So wale agents wa Lebanon vizuri wanajua kuwa au wasichana wa Kenya ni vichwa ngumu. Unakubali kuibwa kutoka kwa country yako na unakuja kwa mikono yetu. So wanakutumia vibaya.
But nataka kuambia mtu mwenye ako Lebanon, kama umefika mwisho, ikiwa umefika mwisho, reach out to me. Just reach out to me. Niambie tu wenyewe like mom, mimi nimefika mwisho, kwa sababu kuna watu huwa wanafanya kazi Lebanon, ukiomba mshahara unapigwa. Ni kama umeenda kufanya kazi for free. Ukijaribu kulilia agent hakuna. If you have a genuine case in Lebanon, you can still reach out to me. Sasa tufanyaje? Mimi hufanya kila kitu hadi mtoto nalinda, na nikimwambia ongeza anakataa, but nafanya aje? Nijitume tu ama? Sasa ulishaanza kushika mtoto. That is why nimesema ile kitu ulianza kufanya. Unajua makosa huwa inatokezea nao mabosses kwa sababu kuna kitu ulikuwa unafanya umeacha kufanya. Hapo ndio shida inatokezea. Ukiacha kufanya unaanza kunyimwa chakula, watu wanaanza kufunga friji wakitembea na vifungu. Unaona? So kama ulianza kufanya itabidi umeng'ang'ana hadi mwisho. Mwari wa Ngigi anasema, hello ma'am, ile date mtu alitoka Kenya akimaliza contract ndiye anafaa kurudi ama ni ile alifika tu her destination of work? Contract inaanza the day you land. That date. Kama uliingia 1st January, contract yako inaisha 1st January. The date you landed in that country. Because ukiingia tu hivi unatolewa fingerprints, unawekwa kwa system. That day umeland ndio unaenda, utarudi nyumbani. Hata kama hutafika kwa boss hiyo siku, the day you landed, because ni mtu ulikuwa unajua penye unaenda. Contract yako inaanza the day you land. So ikiisha ni hivyo. Hiyo siku ndio unafaa kurudi. Na hiyo siku ndio contract yako inafaa kuisha. Kama kuna mtu akona question, you can still ask. Tuko hapa tunafunzana. Wale watu wenye wako short tempered, kama uko nyumbani na wewe ni hasira yako hutaweza kuizuia, uko na mkono ya kugonga gonga watu, watoto, watu wakubwa, baki nyumbani. Elizabeth, thanks for the stars. Naona umenitumia stars. So nataka kuambia kuwa ikiwa unaona hutaweza control mkono yako, baki nyumbani. Chukua jembe ulime. Fanyisha mikono yako kazi nyumbani. Wale watu ni wa mchele, hawana nguvu, au ni watu ukigonga tu kidogo hivi wameanguka. Wakianguka utapatwa kwa shida kubwa. Utapatwa kwa shida kubwa na hutaweza kujitetea. Najua ule msichana ni mashirika yataingilia kumtetea pale penye yako kwa jela, lakini yale mateso yenye atapitia hapo, ujue askari wa hiyo country watakuwa wanamwangalia, wanaona kama ni muuaji. Yale mateso atakuwa anapitia pale sio rahisi. So ladies, tafadhali. Mwana anasema thank you very much for answering my question. You are welcome. What about months ya juu ya ikama? What happens here like Mom Debra? Tuko poa hapa tunafunzana. Aki mambo ya months ya ikama, watu waache kuuliza hiyo story ya months ya ikama. Rosie. Ikama na contract. Debra na Rose ni watu wawili tofauti. Hakuna mahali tunafanana. Hizi ni vitu mbili tofauti. Ikama ni tofauti na contract. Sisi tunafuatilia sheria yetu inafuatilia contract. Contract ni 24 months. Lakini wale watu wanatakanga kututumia vibaya for the extra 3 months. Hii 3 months mtu unaenda unakaa Saudi, kwa mfano umeingia na visit visa, because watu wote, hakuna mtu anaendanga na work visa, wanaendanga na visit visa ya 3 months. So boss anatulia, anasema hii miezi wacha ikae kwanza, akutafutii ikama, anaanza kutafutia ikama the fourth month. So kwa sababu anataka umfanyie extra 3 months ya ile visit visa. So the moment unamaliza contract anakuambia kuna penye unaenda, bado ikama haija expire, anataka kukutumia vilivyo.
Lakini wewe na akili zako nataka watu washike tu vizuri. Mtu anajua tu, hata Mwarabu akiangalia anasema hakuna Mkenya ataongeza. Like Wakenya wanajua kitu wanafanya. Unajua watu wengine Filipino, Bangladesh watu wanakaa 6 years, 10 years. Lakini mtu ajue tu Mkenya akikuja hapa ni 24 months. Ni kufunzana tuongee one voice. So hii 3 months ya ikama, boss atakwambia tu unajua Debra, ikama yako haija expire. So you are allowed to stay. Unajua kuna watu wengine wanatumianga pesa yao vibaya. Sasa mtu anaona sija save ama anapiga hesabu. Anapiga hesabu ama hiyo 3 kama anapewa 30K 30K aseme hiyo 3 months ni 90K, inaweza ongeza tu hiyo 90K. Ilikuwa naiona wapi? Hiyo 3 months ukiongeza ikiisha, hiyo ikama ita expire. Hiyo ikama iki expire hakuna penye utaenda. Hiyo nayo nakwambia ukweli kwa sababu hii kama tuseme tu ni ka grace period inakupatia utafutiwe exit, because hakuna vile utapewa exit kama ikama yako sio active. Iki expire then it means boss anahitaji kutafuta pesa na sio pesa kidogo ndio akutafutie ikama. Na ujue boss hawezi kutafutia ikama sasa anatumia pesa zake akutafutie ikama na uende kwenyu. Na hakuna ikama ya miezi. Ikama ni mwaka moja, miaka 2. So hawezi kukuchukulia ati kama ulikaa extra month, akuchukulia ikama ati sasa wewe ni mzuri sana ati ni ya one day. Hiyo ni njia ya kukufinyilia pale. Ukikaa pale ukianza kusema sasa utasikia tu like mama, unajua mimi nilikuwa nataka kuenda, akasema ongeza mwezi. Mimi na watu wanakuanga inbox yangu na maneno, but inawafukuza because you don't want to listen. Huwa nawafukuza saa hii kabisa. Mtu anasema tu alisema like mama nika hiyo miezi 3 ya ikama saa hizi amesema ime expire, sitapewa exit kwa sababu uliamua kumsikiza. Alinunua akili yako na ukakubali. Shele anasema gari ni kuvumilia haki huku itaki mtu wa hasira kabisa. Rosie anasema mimi ni vile niliingia kwa hii nyumba ilionyeshwa mahali nafanya kazi, lakini imefika sasa wanaanza niende nioshe bibi ya kijana nyumba na huyo bibi amezaa. Sasa naona wananiletea manguo ya mtoi nikaoshe, nifanye aje? Mili anasema ni mimi niko na 9 months na sina ikama. Ikama ni ya 1 year. Ya, sio ya mamiezi. Kuna mabosses wengine ni wakora tu. Anaweza kuwa amekuchukulia ikama lakini hata hawezi kukuambia. Unajua ikama sio yako. Ikama ni boss anafaa kukua nayo, ni yeye anakaa nayo. Kwa sababu in case kama wafanyiwe msako wataonyesha kuwa huyu msichana ako hapa legally. Nimemlipia, nimelipa tax kulingana na labor laws. Wao ndio wanakuanga na hizo ikama by the way. Inakuprotect wewe na ina protect tajiri wako. So usi expect kuwa atakupatia ikama because wanafikiria tu mtu akitoroka na hiyo ikama itaenda kumsaidia huko nje. So most of the time wanakuanga na hiyo ikama. Wewe Rose, mtu amezaa, kijana amezaa, bibi ya kijana amezaa, unaletewa nguo unaosha. Hapo ndio tunapotea. Unajua contract inaandikwangwa vizuri sana. Debra Nyanchoka, you are going to work the mom for 10 people. Mtoto amezaliwa hapo, kuna bibi pia ameletwa, wamekuwa 12. Unajua ni sisi ndio tufunguke akili, hao watu hawatatubeba hivyo because hizi kazi zote tunafanya, nawaambia hii kazi yenye watu wanafanya ya 900 ni housekeeping peke yake. But umefika pale unapika, unafanya kila kitu na bado unapewa 900. Tena kuna mtoto amezaa wa kijana, unaenda tena kuosha nyumba huko, unaenda unafua manguo. We Rose, umejiingiza kwa mtego. Kama uliosha mara ya kwanza, hakuna siku utafika ukatae. Ni watu waanze kukua wajasiri, unajiongelelea, unasema mi contract yangu imeandikwa 8 people. Unajua watakuchukia, watakangi mtu mwenye anajua rights zake, but itakusaidia in one way or another. Kuna vitu zingine tunaweza kuzuia. Sasa kwa mfano tuseme umeosha nguo za mtoto. Hiyo ni kwa mfano, tusiseme ati inaenda kufanyika. Maybe umeosha hizo nguo za huyo mtoto, ameenda amekuwa mgonjwa. Unajua watasema tu maid ndiye ameshika nguo zake na mikono chafu. Kuna vitu zingine unafaa kujizuia kabisa, unasema hapana, mimi sifanyi kazi ya mtoto. Hii contract yangu haijasema mambo ya mtoto. Kuna watu wengine wanasema ama niongezwe ka 50. Unaongezwa ka 50 unakuwa slave ya nini?
Wewe ndio unajiongezea kazi. Siku kadhaa utaniambia. Wataanza kusema sasa watafute maid. Watafute maid wao wa huyo mtoto. Huyo mtoto hayuko kwa contract yako. Contract yako imeandikwa watu specific. Watu waanze kujua namba ya watu kwa contract. Na si kuenda medical tangu niingia hapa, naweza kuwa niko na ikama kweli. Unaweza kuwa uko na ikama umeigonjeka. Ukitaka kujua kama uko na ikama pia gonjeka kidogo, uone kama wakikununulia dawa ujue tu hauna ikama. Kuna wengine wanakuchukulianga ikama na uwezi jua. Chini ya maji wakora tu wenye wanachukulianga backdoor ni wachache. But most of the people wanapeleka hospitali. Na si kwenda, oh, huyu hakwenda medical contact imeisha, nauliza na home naambiwa anytime renew my ikama, so eti paka next year ndio ni home, au nasikia kichaa, siko tayari kungoja hiyo next year, aki mwili imechoka nifanye aje woye. Usibebewe akili, namba yangu iko hapa. Hiyo ndio kazi naweza. Ukiona mtu akishinda akisema ati sijui nifanye nini, unajua ufanye nini gani? Una deni yao. Wao ndio wako na deni lako. Unaona? Wao ndio wako na deni lako. So ukianza kusema mpaka miaka ingine, basi pia wewe unataka kukaa hiyo miaka ingine. Mbona kichwa inakuuma na unajua vile unaweza fanya? Kama unataka kwenda bank, boss yako anabeba ikama yako, ama unataka kwenda hospital wanatumia hiyo ikama kabisa. Gentrix anasema God forbid, hao watu hata unaweza ua kwanza utu tushosho. Si mwingine ameua, ndio maana unaona tunasema. Wanakutendea, wanakutemenga mate hadi kwa macho. Ndio naambia watu ukiona tu unapewa mgonjwa umchunge, if you are not comfortable, kataa. Kataa na ukatae na ukatae. Because unajua kama uko na hasira hutaweza kujicontrol. Peter Mugucha anasema my sisters from Kenya, try security is the best, no pressure. Hiyo ni Peter anasema. No pressure kwa security. Huyo ndiye anasema. But ikiwa umeenda kwa nyumba ya mtu, nyenyekea. Hakuna mtu mnaenda kucompete na yeye. Ukisema hao watu wanatuuanga pia sisi tutaua. Hakuna kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo. Ikiwa wewe umechoka na kazi, rudi nyumbani. Na ukiona hao watu wenye wako kama Lebanon, Iraq, hizi countries zenye hazina Kenyan embassy, na hata kama ni Saudi Arabia, if you are not comfortable, usinunue hiyo kitu yenye mtu anakuambia oh, utalipa pesa fulani. Mnafanya familia zinauza vitu zao ati unataka ulipe huyo mtu. Au watu, hiyo ni wizi. Kwa sababu sasa wanaona tu wamekuchukua waende wakuuze pesa, tayari wamekuuza pesa. Ukitaka kurudi nyumbani tena familia yako ilipe pesa ndio warudi nyumbani. Hiyo ni wizi. Hiyo ni wizi yenye inaonekana. Walishakuuza pesa. Unasema unarudi nyumbani. Familia yako wale wenye uliacha walikuwa chini, wanauza vitu zao, wanapea watu pesa. Mnakuja nyumbani mnaangaliana na familia kama umeshawakausha. Tungekuwa tunajisimamia, mtu unasema mimi hii kazi sitaki. Mimi sitaweza kuchunga huu mgonjwa. Mimi mambo ya mgonjwa hapana. Mimi nilikuja kufanya kazi tofauti. Unasimama imara na kuambia unaweza bahatika. Usikusema ati mtu atakupiga aje, anakupiga kulazimisha kaa na huyu mgonjwa, fanyia huyu mgonjwa kitu. Unakataa. Because huyu mgonjwa atakutempt. Upate umeenda kupiga mtu ama umeenda kumsukuma aanguke na azimie. Na story yake ishe, utaanzia wapi? Utaanzia wapi? Ni tukue na msimamo. Tukue na msimamo about mambo ya kuongeza contract. Contract ni 24 months. That one I've been singing. Nimekuwa nikiimba. Contract ni 24 months. Boss asikuconvince kuwa ikama yako ija expire. Hiyo miezi mitatu itumie vizuri ndio urudi nyumbani. Because hii miezi mitatu, the moment utamaliza the 3 months, hiyo ikama yako iki-expire, hakuna mtu atakusikiza hata mmoja. Na kama ulikuwa kwa mikono ya boss, hakuna vile atakuachilia. Anataka ufanye kazi hata kama ni mwaka ingine, because wanajua tu ukienda they need a lot of money to process for another maid. Sasa juu wewe wamekuzoea, wanaona wewe ni wa free, you can work free for them.
Na wewe ni mtu uko na familia yako, pia watu wako wanakungoja. But above all, nataka kuambia watu wenye hata iwe unafanya kazi Gulf, ufanyi kazi Gulf, let us pray for our sisters and brothers wenye wanafanya kazi Gulf. Na hata sio Gulf peke yake, people are going through a lot behind the scenes. Niko na one month but Waiguru wangu ananipeleka mbio. One month utapelekwa mbio, 2 months utapelekwa mbio, 3 months utapelekwa mbio, 4 up to 8 months. Ukiingia the ninth month ndio utaanza kuona tofauti. Lakini kwa saizi hujaelewa kitu yote inaendelea kwa hiyo nyumba. Akikuona umesimama ukiwa mgeni ndio utaosheshwa hizo maukuta sana sana. Anataka yani kuna wengine hata unapata wafanyikazi wao walienda kitambo na hawakurudi, wako na hasira. So akipata mgeni hivi anakufanyisha kazi hadi unajichukia. Ama ukianza kufua anakuambia utafua nikiamuka. Na maybe anaamuka huko saa 9. Anataka aone vile utafua, atakusimamia ukifua. Anakuambia weka nguo za white, anza na za white. Na wewe mwenyewe maybe ulikuwa umejipanga. Unajua sisi ni watu wenye tumechangamka. Mtu unajipanga tu, nikiamka nioshe manguo nini nini. Sasa hivi unataka kufanya hizo vitu zako haraka haraka, anaona ni kama hufanyi vizuri. Anakuambia you wait for me until I wake up. Hataki kusikia mambo ya mashini ikilia kwa nyumba yake ati unafua. So anaku inconvenience kabisa. Anakuambia usifanye usafi yoyote, usifanye kazi yote mpaka niamke. Yeye nakuambia mambo inakuendea mbio. Mimi hao wangu wananinyima wifi going home next year. Sahii nimeanza kuitwa bibi. Mimi nilinunua wifi, mimi nilinunua hiyo data miaka 2. Ndio maana mimi mtu akikujenga kwa inbox yangu asema like mama wameninyima wifi, namwambia nunua data. Juu sikuona kama tena ilinisaidia sana kununua data yangu. Watu wajifundishe kulipa bills. Saa zile wanaona uko karibu kuenda nyumbani utaitwa bibi. Kila saa utapewa tu zawadi. Ndio wanunue akili yako zaidi. But tuanze kukuwa na msimamo, let's speak in one voice. Ikiwa umemaliza contract yako, enda nyumbani. Ukikuwa na shida hiyo miezi unaambiwa uongeze kwenda juu. By the way, what you need to understand, the moment 2 years zinaisha, information yako inatolewa kwa system. Kuna watu unapatanga saa zingine, kwa mfano hao watu wenye unapata nafanyanga cases, unapata mtu amemaliza contract ako 3 years, ako 2 years and some months. So huwa saa zingine lazima before nilete kitu kwa mtandao huwa naongeanga nao watu wa ofisi. Wengine wakicheck kwa system wanasema we don't see that name, we don't have a client anaitwa hivyo. Ukijaribu kwa anakuambia alitolewa kwa system. The moment 2 years inaisha unatolewa kwa system. Yaani ni kama ni kitu iko automatic. So hizi zingine wanakuja kuangalia kwa files zao tu, hard files, hard copies, ndio wakuje kuona guy, kumbe this was our client. So wale wenye mnadanganyana na mabosi wenyu mnafanya local arrangement and then unaendelea na kazi. Ukipatwa na shida hata 2 years and 1 week, we mwenyewe system haikutambui. Au hata hawezi kukwambia hizo vitu. Usiwe kipofu, unafuata giza, unafuata giza. Uko na macho, angalia vizuri pale. Soma tu hii contract ni 24 months. Ukuwe mtu wa kuvumilia na ujue tu kusema kweli, mimi sijakuja hapa tu, nimekuja kufanya kazi. Ung'ang'ane tu mara moja, ukuwe mvumilivu, you reduce your temper, you respect your boss. Kumrespect haimaanishi sasa utakuwa mdogo, ati uta reduce in size. Wewe mwenyewe hata ukikuwa mkubwa hivi kama Lucky Mum hivi na una kazi bado uko desperate. Ule mtu amekupea kazi, muheshimu, heshimu kazi yako, penda kazi yako, maliza, rudi nyumbani. Hujaenda kuishi pale. Huwa naambianga watu kila siku, Saudi Arabia, hizi Gulf countries, they are just ni daraja. Ni daraja inakusaidia uvuke the other side. Kama maisha ilikuwa imekuchapa, ujaribu kuheal. Is a healing zone. Is a healing zone. Kama ulikuwa na shida zako, uende uheal. Ukijijenga tena. Ukijipatia second chance. So si ati ni mahali penye unaenda kuishi forever. Ni mahali tu unaenda tu kidogo, you heal, ikuwe daraja, ni stepping stone, uruke the other side. Maisha yako ibadilike.
Sio mahali pa kwenda kuishi. Niliona mwingine aliniambia, like mama, nilikaa Saudi Arabia 4 years, Qatar 3 years, sijui country gani 4 years, hata sasa tena nataka kurudi. Nikasema hiyo miaka yote sasa ni kuzunguka zunguka. Hizi countries zinakusaidia tu kuvuka the other side, sio mahali pa kuishi, because afya yako muhimu. Ukiona contract inasemwa ni 2 years, hata wenye waliset contract ikuwe 2 years, walijua tu your energy can only serve for 2 years. Energy of a normal person ina serve for 2 years, lakini wewe kwa sababu unataka pesa zaidi unasahau afya yako. Unaona, ukisahau afya yako wewe ndio unaumia baadaye. So guys, I just want to thank you for tuning in. Mimi yake niko na shida ya salary ya huku Oman, aki 8 ni kidogo. Na kama ni vizuri umesema kama uko Oman umemaliza contract, usijaribu kuongeza. Things are not good. Umesikia hao wengine wanapewa 80, wengine 60, wengine 90. Na hiyo sio pesa mingi. Lakini sasa waseme 1 year at least. 1 year kufanya aje contract ya 1 year? By the way, pesa ya Oman ni kidogo sana na kazi ni mingi. I've been sharing with the ladies pale TikTok penye tunakuanga na eye opener show. Watu wana na pia na wa encourage tu, kama ulishafika Oman jikaze tu, ukimaliza miaka 2 usiongeze. Usianze kusema ati nina extend because most of the offices they are not registered. Na wale watu wa Oman pia wanajua. So ukijipata pale, ukimaliza contract yako rudi nyumbani, usianze kusema nitaongeza, sijatimiza ndoto. Kuna kutimiza ndoto ni ujipange. Yeah. So guys, wacha nimalize. Huwa tunafanya show yetu pale TikTok kutoka 11 am up to 1 pm. Wengine wanaipatanga YouTube, but ukipata chance you can join our TikTok. Unaweza follow me on TikTok. Link yangu iko hapa kwa profile yangu ya Facebook. Na pia ukipata chance ya kuattend our morning devotion, tunafanya morning devotion kuanzia 6 am, tuisongesha masaa mbele East African time. Ukipata chance kuja tuombe pamoja. Oman contract iweke 1 year huku maisha ni magumu sana. Wa kwanza upate nyumba ya TZ. Hata Kenyans wanapewa 850 real. Kuna watu wamerudi na 850. Hata kuna mwenye alikuwa amerudi contract na 850. Akasema like mama waliniambia 1200, sasa napewa 850. Nikamwambia fanya. Ulijirudisha. Utafanya nini? Hiyo 850 kama ita make sense kwako, fanya kazi. Wacha kusumbua. Uliambia boss wako utarudi, amekukatia ticket. Ukifika wenye wanarudi kwa the same house, most of them miezi ya kwanza miwili huwa wanakatwa hiyo ticket yao. Kwa hivyo ni kama wewe ndio unajilipia ticket bado. But sasa kama una option na umeamua kufanya kazi, wewe chapa kazi. Yeah. So guys, wacha nimalize show. In case you want to talk to me, namba yangu ndio hii 0727846930. I'm still doing my business ya mchele. Karibu sana Ana. Nauza mchele na sukari, brown sugar na rice. By the way, the scammer, huyo scammer mwingine anaibia watu pesa ati ni ya mchele. Aki tafadhali, I'm just trying to protect my fans by all means. Ukitaka mchele, ukitaka sukari, namba yangu ni hii nimepini hapa 0727846930. I'll just do free delivery penye inaenda. Ukitaka kufanyiwa shopping wa mara unataka like mamu ni buy hata hiyo kitunguu ya Tanzania, ninunulie hata carrot, omena, nini, njugu, nitakununulia. Nitakufanyia shopping ya nyumba ukitaka. Najua shule zimefungwa. You can just tell me. So long as umenunua kwangu, I'll make sure mizigo yako yote imefika nyumbani salama. I also want to thank you for supporting my business because nyinyi watu, by the way, you are amazing kabisa. Mnanifanya na smile kila siku and you are the reason huwa nang'ang'ana kila wakati na naamuka nikismile. Mimi sina ikama na nimemaliza 1 year haki.
Saa zingine unaweza kuwa uko nayo Anita na ujui. Wewe kuwa mgonjwa uone kama utapelekwa hospitali. Ukipelekwa utafika, utapata kama uko na ikama. Unauza ngapi? Winnie anauliza. Winnie, ninauza mchele but nataka ukuje kwa WhatsApp yangu. The reason why siku hizi nimeacha kusema ninauza ngapi, unapata sio kila mtu ako hapa hivi ana watch. Wengine ni scammers, wanataka kuona lips zangu zinaenda aje. So the moment ninaanza kusema oh price, anakuja anasema si ulisikia, si nilikuwa kwa live, hukusikia nikisema hivi na hivi. So I just want to protect my fans. Ikiwa you want to support me, come to my inbox. Namba yangu ndio hii, niko na namba moja. Kuna watu wameweka profile picture zao WhatsApp, wanaweka picha zangu. So ukiongea na wewe unafikiria unaongea na Lucky Mum, of which sio mimi. So tumia hii namba yangu, tumia hii namba yangu kuongea na mimi. Ya bosi wangu anataka my salary akate nayo ticket ndio amini narudi eti ndio anipe nikirudi, but nimegoma job. Better ugome. Jasho lako usitake atumie jasho lako. That is modern slavery. Tunaikataa, tunaikataa kwa nguvu. Usikubali. Robi anasema wangu hata wifi upewi. Sahi nasikia tu wa bibi. Acha wa wait going home next year. No renew of contract. Life ya Gulf si rahisi. Mchele na rice ni ngapi? Nataka ya kwenda LD. LD nafikisha. Winnie, chukua hii namba yangu hapa 07846930. Uniambie tu nitakufikishia Eldoret mchele. Unaweza kuwa na ikama bila kupelekwa medical. Nimekuambia kuna bosses wa wakora tu wanakuchukulia ikama bila kupeleka medical. Few cases, percentage kidogo, but most of them huwa wanapelekwa. Yeah, so Winnie nitafute tu kwa hii namba, na pia mnaweza ni inbox kwa hii page kama unataka kuongea na mimi, unaweza ni inbox, tutaongea zaidi. Website yangu iko ready, but I'm going to share the good news in the next few days, and I'm going to share the link to my website. At least I'm looking for a way yenye nita protect watu wangu. Like sasa tutaacha kuongea kupitia Facebook, mtu unaingia kwa website ndio unanipata, because I want to protect my people by all means. Juu ninaona kama watu wameanza ku create fake pages nyingi sana. So I'm going to share the link of my website here in the next few days, maybe in the next 2 days, so that ukitaka kuongea na mimi kuhakikisha ni Lucky Mum, unaingia kwa website, hapo ndio utanipata. Hiyo itakuwa rahisi sana because I just want to do my best, nione kama naweza kuprotect watu wangu. So guys, thank you so much. Tuonane kesho. Na if you have any question, utakuwa unakuja hapa kuuliza ama unauliza kwa comment section. Nikipata chance ni huwa napitia, nitaweza kujibu. Thank you. See you tomorrow. Bye.